Faida mahala popote kuna uwezekano kuipata na kuna uwezekano. Kuna watu wanafanya bidii miskini, kila biashara waifanyao hasara, lakini ila biashara ya Mungu hakuna aliyojaliwa kufanya biashara na Mungu akapata hasara. Haitotokea wala haitokei. Mtu afanye biashara na Mungu, niambieni nani amefanya biashara na Mungu?
Allah, Allahu akbar.
Haiwezekani. Lakini unaweza kufungua ukasikia fulani amefungua mkataba na sijui nini gani, fulani amefungua mkataba na nini gani, mwisho wa kwisha ukasikia umefungwa ule mkataba, hakuna faida. Hebu fungua mkataba na Mola wako, anza mina saa, kuanzia sasa, haja fungua mkataba wewe na Mola wako, anza biashara wewe na Mola wako, uangalie wallah. Na ukianza biashara na Mola wako hutaki biashara nyingine. Angalia biashara iliyokuwa nzuri. Ma dharra Uthman ma fa'alahu ba'da al-yawm. Hii ndio biashara na Mungu. Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman hana jambo litakalo kulifanya likamdhuru baada ya leo. Kwa sababu gani? Tijara rabiha. Biashara aliyoifanya ni biashara ya kufaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Kisha akatuambia wa anfiqu mimma razaqnakum. Kwa nini ya Rabbi? Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an mimma, chochote. Wewe umeruzukiwa nini? Maana wengine huona hii aya ya matajiri. Wewe umeruzukiwa upole, toa upole. Wewe umeruzukiwa hikma, toa hikma. Wewe umeruzukiwa busara, toa busara. Wewe umeruzukiwa neno tamu, toa. Wewe umeruzukiwa afia, tumia afya yako. Kila mmoja ana riziki ambayo Mungu amemruzuku na atakwenda kuulizwa kwa riziki ile. Riziki ya kiongozi. Kiongozi wewe kwamba waweza kuhukumu kwa kutumia kalamu yako katika haki. Sitie saini, sitie mikataba ambayo kwamba ni ya dhalim. Ile kalamu yako ile ndio riziki yako wewe. Wewe upanga, yani sharia iko juu yako, waweza kunyima watu kudhulumiana, watu kunyanyasana, watu kumponyokonyana, watu kufanyana uadui, lazima utumie. Ndio riziki yako Mungu aloko. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut fayaqula, atakuwa akisema rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa, na mimi sasa nifanye. Ndio maana yake, nilikuwa sijui kumbe afanyao atalipwa namna hii. Sasa umejua ya wakati. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun, Mungu ajua tuyafanyayo.